Haipendezi watumishi wanaishi mjini, na afisa utumishi ulisikiliza vizuri, watumishi wanaishi mjini alafu wanatembelea kwenye kituo cha kazi, ikifika muda wameondoka. Ugonjwa hauna muda, si ndio? Hauwezi kuagana nao. Mtumishi ambaye unakaa kwenye eneo, umepewa ajira yako kwenye kituo cha Machombe, kiko kwenye kijiji cha Machombe, kata ya Marika, unatakiwa kuishi Machombe au basi kwenye ile kata pale, ili hata kama kuna lolote saa 8 usiku, saa 9, mtu amepata cardiac arrest, mtu amepata shida ya moyo, mama amejifungua na uchungu, sijui nani amegongwa na nyoka, sijui nani ameanguka na bodaboda amevunjika, anahitaji first aid, anahitaji nini, kuwe na watu kwenye kituo wa kugongea kwenye nyumba unayoishi, uweze kukimbilia kwenye kituo kuweza kumhudumia. Lakini tukisema kwamba unaishi mjini, unafika hapa asubuhi, mtu ameshaoza, mama ameshindwa kujifungua, uterus imepasuka, amevuja maji yote, mtoto amekauka tumboni, kwa kweli mtaingia kwenye shida. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi muweze kujipanga kuweza kutoa huduma iliyo bora. Lakini kama kuna vifaa tiba ambavyo vinakosekana na mtaalamu wa tiba upo, vifaa tiba upo, uviseme mapema kwa TMO, tuendelee kuvitafuta tuhakikishe kwamba zahanati ina huduma zote za msingi ambazo zinatakiwa zitolewe kwenye zahanati. Lakini swala la rushwa, nampongeza TMO, amefanya kazi kubwa. Tumeanza kuitengeneza Mkomaindo na matawi yake na vituo vya afya na zahanati. Ni marufuku kuomba na kupokea rushwa kwenye huduma zetu za afya, hata elimu ni marufuku. Wako watumishi TMO waliwachukulia hatua, lakini haipendezi. Wako watumishi ambao wamefukuzwa kazi, wengine wamenyang'anywa leseni za taaluma zao, na wengine ibidi niwasaidie. Nikaongea na Waziri Ummy kule Dodoma, angalau wasikilize basi. Na wataalamu hawa kwenye mikutano ya hadhara, Mheshimiwa Mwenyekiti, wataalamu wawepo, lakini hata kama wanaitisha wao kupitia ziko za kina baba, za kina mama wajawazito, si wakati mwingine wanaita jamii mbalimbali kuongea nao kuhusiana na masuala ambayo yanajitokeza kwenye maeneo yetu, au huduma mbalimbali kutokana na miongozo ya Wizara ya Afya na TAMISEMI. Muwe tayari, na sina mashaka na Machombe, huwa nyie ni wakati wote ni watu wa kujitolea na kujitokeza. Muhimu zaidi, kuna maeneo makuu ya kuyajadili. La kwanza, matibabu ya kina mama wajawazito. Kisera, akina mama wajawazito, watoto wa chini ya miaka 5 na wazee zaidi ya miaka 60 wanatakiwa watibiwe bure kisera. Lakini sasa hapa mnisikilize vizuri. Lakini serikali haijaweza kufikia kutoa huduma hiyo kama ilivyo kwenye elimu bure, kufanya bure kabisa. Hatujafikia hapo bado. Kilichoelekezwa, moja, wananchi tuwahamasishe kujiunga na bima ya afya, bima ya jamii, inaitwa bima ya afya ya jamii CHF, iliyoboreshwa na imeboreshwa. Unaweza ukilipa ni shilingi 30,000 sasa hivi. Shilingi 30,000 kwa mwaka mzima kwa familia ya baba, mama na watoto wangapi? 4.
Kwa majina naitwa Jackson Beda, mimi ndio meneja wa MySol Masasi. Pamoja na mimi kwa utambulisho nimeambatana na timu yangu kwa idara mbalimbali. Kwanza kwenye mradi huu tuliweza kufikiwa na mamlaka husika kuweza kupewa wazo na sisi tukalipokea, tukaona ni jambo la maana kwa juhudi ambazo zimefanyika na serikali, wananchi pamoja na mfuko wako na juhudi zako. Kwa hapa palipofika tulisema hatuwezi kuangusha, kuchelewesha kufungua hii kwa sababu tu ya mwanga. Hivyo na sisi tukajipiga pale tulipoweza na kuongeza juhudi zetu kuweza kuhakikisha kwamba kituo kinakaa sawa kwa kuweza kuchangia huduma ya mwanga iweze kufanya kazi kwa muda wote kupitia MySol na shughuli zake. MySol ni kampuni ya umeme mbadala, umeme jadidifu kwa mfumo wa sola tunaofanya kazi Tanzania kwa kuuza mitambo mbalimbali ya matumizi ya majumbani, biashara pamoja na mitambo mikubwa ama gridi Kubwa zaidi ambazo tunazifanya kupitia Power Corner kwa wengine wanaijua, lakini kwa sasa kwenye Mobstone ndio tunapambana na hii huduma hapa. Hii imeweza kutoka kupitia kwenye kampeni mama ndani ya Milestone inayoitwa Mtoe Mama Gizani.
Kia vizuri. Namshukuru mbunge wetu ametupigania hadi tumepata hospitali. Pia namshukuru Mama Samia Suluhu ametupigania naye akiwa anamsikiliza mbunge wetu. Zahanati tumeipokea vizuri wana Machombe.
Unaahidi nini kuhusu kutunza miradi na zahanati kwa ujumla?
Ninachoahidi kwamba nitawasikiliza madokta wetu na pia mwenyewe nitashirikiana nao, nitapigania miradi ambayo itakuwa inaingia ndani ya kijiji chetu.
Mimi naitwa Hadija Sabiti na nimeipokea zahanati kwa moyo wa ridhaa.
Mara ya kwanza huduma mlikuwa mnapata wapi?
Mara ya kwanza huduma tulikuwa tunapata na Matunu. Kwa hiyo sasa hivi na Matunu hatutakwenda tena, tumepata kwa furaha zote na ninasema zahanati oye.
Hatuna zahanati, tulikaa kaa tu watu usiwe watu ajabu ajabu, tunaenda kupata huduma huko na huko. La sasa hivi tunachofurahi kupata zahanati, lakini hata hivyo ndio hivyo. Huduma ya maji tena inabidi ije kwa haraka sana. Hapo cha msingi maji na barabara itengenezwe. Mwanzo ulikuwa Mumbaka, tukaambiwa tokeni ndio kwenye zahanati yetu, tukaenda na Matunu kule kwenye ambayo iko na kata Marika. Tukatumia na Matunu. Na mpaka sasa hivi tunatumia na Matunu huko.